Huwa nahakikisha nawapa habari ya ukweli, sio habari naotaka mimi kuitengeneza mimi, ya ukweli. Na ndio maana kipindi chote cha kampeni za CCM walishindwa kupambana na habari zangu, kwa sababu nilikuwa nazileta kwa facts, na nilihakikisha kipindi cha kampeni kila habari nayoileta nimejidhatiti kwamba hawawezi kuirefute. Na leo nawaambieni Watanzania, nawaambieni leo, mi mwenyewe najiona kama nime underestimate kwamba sijatoa kiasi kikubwa kinachotoka kutolewa. Nawaambieni mi dada yenu wa taifa, Samia kaua zaidi ya Watanzania 10,000. Gen Z zaidi ya 10,000 kaua Samia. Hii nawaambieni dada yenu, kuna siku mtaiprove, siku Samia akitoka nje ya madaraka, pale familia zitakapoweza kutoka public na kusema majina na kusema watu waliopotea, watu wakiweza kutoka, mtaona dada yenu nilikuwa naambia kweli, Samia kaua zaidi ya Gen Z 10,000. Kule Tunduma na Mbeya ndo kaua wengi. Tunduma ndo wameuliwa wengi. Tunduma na Mbeya alikuwa anaingiza askari nyumba kwa nyumba, wanasaka watoto wa kiume, wanawapiga risasi. Huyu sio rais ndugu yangu, huyu sio rais ndugu zetu. Samia sio rais, huyu ni adui wa Tanzania. Na kwenye katiba ijayo tutakayoipata, tunaipata katiba mpya, katiba ijayo tunayoipata lazima iweke kwamba akifa rais madarakani ni miezi 6 tu, lazima uchaguzi urudiwe ndani ya miezi 6. Na kwenye hiyo miezi 6 huyo vice president aliyochukua urais haruhusiwi kufanya appointments zozote, ili asifanye ushenzi aliofanya Samia. Nao nilikuwa simwamini Polepole aliposema Magufuli kauliwa, na sikumwamini kwa sababu Polepole nilikuwa nimemchukia sana kipindi cha Magufuli, na nilimchukia. Watanzania mpaka leo hamnielewi why nilichukia kipindi cha Magufuli. Nilichukia kipindi cha Magufuli sababu nilijua atakayefuata baada ya Magufuli naye atajaribu kuwa dikteta. Sasa hivi tumepata dikteta ambaye anawachukia Watanganyika. Yeah? No matter what. Naomba Gen Z nchi nzima, wa mama, wa baba mliozika watoto, ndugu jamaa na marafiki mliozika watu, msikubali kutii. Msikubali kutii, kwa sababu mkisha kubali kutii, mjue na watoto wenu watakuta hii hayo hayo. Hatukubali kutii. Lazima Tanganyika iwe huru. Na ndugu zangu, msinione kimya, siposti huko, napambana. Napambana. Na sio mimi tu napambana, wengi wanapambana, wengi wanapambana zaidi hata mimi. Wengi ni vile hawana majina, kila mtu anapambana. Hii issue haina kiongozi, haina mtu anayefanya the most, haina star, haina. Mimi msinichukulie kama mimi ndio niliyefanya chochote au mabadiliko, msinichukulie. Mimi niko hapa kwa sababu Watanzania mko nyuma yangu. Mimi niko hapa naonekana napambania Tanzania kwa sababu nyinyi mna support nachosema. Bila nyinyi mimi I'm nothing. Ndio maana siwaelewagi wasanii wenu. Bila nyinyi wale ni nani? Ni nani wale? Leo mnapigwa risasi mnakufa, wale wasanii wenu wanapost video nyimbo zao kama kawaida.
Wanatoa tu matamko ya kipumbavu, kama nimewakwaza samahani, kama umewakwaza samahani.
Yaani nateseka kitu gani mimi? Mimi niko Marekani, naishi kwenye nyumba ya dola milioni 5. Eh? Naishi kwenye nyumba ya dola milioni 5 ambao hata wazawa wenyewe wa hapa Marekani hawana. Eh? Naendesha gari ya dola 200,000. Eh? Na business yangu inaniingizia kipato every month. Eh? Hapo naachana na shemeji yenu whatever. Na kipato changu mwenyewe kinaniingizia that much money. Eh? Watoto wangu hawasomi private school, wanasoma government school, lakini hiyo education na government school ni same, exactly the same na ya private school, kwa kutumia kodi tu za wananchi. Naishi nchi ambayo sasa hivi hata niwe sina shilingi moja kwenye akaunti, hata niwe sina bima ya afya, naishi nchi ambayo sasa hivi nikiumwa ndani kwangu, nikizidiwa, napiga tu namba ya simu inaitwa 911, linakuja ambulance, linanifuata mpaka mlangoni, wanakuja wananibeba, napelekwa hospitali, natibiwa bila kuulizwa shilingi 5. Watakuja kunidai baadaye, kama watakuja kunichukulia nyumba, kama watakuja kunichukulia gari, kama yani watanidai baadaye, lakini sheria inawataka waokoe maisha yangu kwanza, wanitibu kwanza, afu ndo watajua watanidai vipi. Ndo issue ninayoishi, ndo nchi ninayoishi. Naishi nchi ambayo niko hapa sasa hivi 10 years or more than 10 years sijawahi kuona umeme umekatika. Eh? Naishi nchi ambayo sasa hivi naweza nikasimama nikajirekodi nikapost kwenye social media nasema Trump shenzi, Trump kumamako. Yani nchi ambayo naweza kumtukana Trump, naweza kumtukana rais ninavyotaka na hakuna wakuni hata, yani polisi haana hata huo muda wa kunitafuta, wa kunifanya chochote. Yani na nchi ambayo, yani nipo kwenye nchi ambayo na uhuru huo, na nchi, yani nipo kwenye nchi ambayo sasa hivi naweza kwenda Ikulu nikasimama nje pale Ikulu na bango langu la kumtukana Trump na hakuna mtu akunifanya kitu. Ndio naishi nchi hiyo. Alafu unaniambia are you stupid? Mimi nateseka nini kwenye maisha yangu mpaka nije nikae mbele? Mimi nakosa nini kwenye maisha yangu? Are you stupid? Arusha school ile ilikuwa kila mwaka mwalimu ambaye atapangiwa darasa lake Mange Kimambi, kichwa kinamuuma. Anasema huu mwaka yani kichwa kinamuuma. Nilishindikana ile shule, lakini mwisho wa siku ikawa nini? Nilipofika standard 7 nikafanywa head girl, nikafanywa dorm leader. How? Na wakati ndio mtoto mtukutu. Ni kwa sababu shule nzima ili realize. Yani ni kwa sababu headmaster ali realize huyu mtoto no one can control her. Kwa hiyo ni bora tumpe yeye uongozi ili a control watu, it might force her to control herself. And it worked. Kwa sababu saa 2 ikifika naazimia watu taa, kalaleni wote, kalaleni wote, kaeni kimya. Sasa mimi nitaendelea kupiga kelele, I have to keep quiet. Saa ya prep time naambieni watu wote nendeni prep time mkasome. Mimi nitaacha kwenda prep time, na kati mimi ndo naambia shule nzima nendeni prep time. I have to do it.
Na waambieni mimi dada yenu wa taifa, Samia kaua zaidi ya Watanzania 10,000. Gen Z zaidi ya 10,000 kaua Samia. Hii nawaambieni dada yenu, kuna siku mtaiprove, siku Samia akitoka nje ya madaraka, pale familia zitakapoweza kutoka public na kusema majina na kusema watu waliopotea, watu wakiweza kutoka, mtaona dada yenu nilikuwa naambia kweli, Samia kaua zaidi ya Gen Z 10,000. Kule Tunduma na Mbeya ndo kaua wengi. Tunduma ndo wameuliwa wengi. Tunduma na Mbeya alikuwa anaingiza askari nyumba kwa nyumba, wanasaka watoto wa kiume, wanawapiga risasi. Huyu sio rais ndugu yangu.
Huyu sio rais ndugu zetu, Samia sio rais, huyu ni adui wa Tanzania. Huwa nahakikisha nawapa habari ya ukweli, sio habari naotaka mimi kuitengeneza mimi, ya ukweli. Na ndio maana kipindi chote cha kampeni za CCM walishindwa kupambana na habari zangu, kwa sababu nilikuwa nazileta kwa facts, na nilihakikisha kipindi cha kampeni kila habari nayoileta nimejidhatiti kwamba hawawezi kuirefute. Na leo nawaambieni Watanzania, nawaambieni leo, mi mwenyewe najiona kama nime underestimate kwamba sijatoa kiasi kikubwa kinachotoka kutolewa. Nawaambieni mi dada yenu wa taifa, Samia kaua zaidi ya Watanzania 10,000. Gen Z zaidi ya 10,000 kaua Samia. Hii nawaambieni dada yenu, kuna siku mtaiprove, siku Samia akitoka nje ya madaraka, pale familia zitakapoweza kutoka public na kusema majina na kusema watu waliopotea, watu wakiweza kutoka, mtaona dada yenu nilikuwa naambia kweli, Samia kaua zaidi ya Gen Z 10,000. Kule Tunduma na Mbeya ndo kaua wengi. Tunduma ndo wameuliwa wengi. Tunduma na Mbeya alikuwa anaingiza askari nyumba kwa nyumba, wanasaka watoto wa kiume, wanawapiga risasi. Huyu sio rais ndugu yangu, huyu sio rais ndugu zetu. Samia sio rais, huyu ni adui wa Tanzania. Na kwenye katiba ijayo tutakayoipata, tunaipata katiba mpya, katiba ijayo tunayoipata lazima iweke kwamba akifa rais madarakani ni miezi 6 tu, lazima uchaguzi urudiwe ndani ya miezi 6. Na kwenye hiyo miezi 6 huyo vice president aliyochukua urais haruhusiwi kufanya appointments zozote, ili asifanye ushenzi aliofanya Samia. Nao nilikuwa simwamini Polepole aliposema Magufuli kauliwa, na sikumwamini kwa sababu Polepole nilikuwa nimemchukia sana kipindi cha Magufuli, na nilimchukia. Watanzania mpaka leo hamnielewi why nilichukia kipindi cha Magufuli. Nilichukia kipindi cha Magufuli sababu nilijua atakayefuata baada ya Magufuli naye atajaribu kuwa dikteta. Sasa hivi tumepata dikteta ambaye anawachukia Watanganyika. Yeah? No matter what. Naomba Gen Z nchi nzima, wa mama, wa baba mliozika watoto, ndugu jamaa na marafiki mliozika watu, msikubali kutii. Msikubali kutii, kwa sababu mkisha kubali kutii, mjue na watoto wenu watakuta hii hayo hayo. Hatukubali kutii. Lazima Tanganyika iwe huru. Na ndugu zangu, msinione kimya, siposti huko, napambana. Napambana. Na sio mimi tu napambana, wengi wanapambana, wengi wanapambana zaidi hata ya mimi. Wengi ni vile hawana majina, kila mtu anapambana. Hii issue haina kiongozi, haina mtu anayefanya the most, haina star, haina. Mimi msinichukulie kama mimi ndio niliyefanya chochote au mabadiliko, msinichukulie. Mimi niko hapa kwa sababu Watanzania mko nyuma yangu. Mimi niko hapa naonekana napambania Tanzania kwa sababu nyinyi mna support nachosema. Bila nyinyi mimi I'm nothing. Ndio maana siwaelewagi wasanii wenu. Bila nyinyi wale ni nani?
Ni nani wale? Leo mnapigwa risasi mnakufa, wale wasanii wenu wanaposti video nyimbo zao kama kawaida, wanatoa tu matamko ya kipumbavu kama nimewakwaza samahani, kama umewakwaza samahani.
Taifa, tusiposimama wote kama taifa moja, tusiposimama wote kama taifa moja, huyu kichaa Samia na kundi lake la wauaji litaendelea kudidimiza Watanzania wanani wa bara. Huyu sio kiongozi, huyu ni muuaji, kaja kuua taifa letu. Sawa wapenzi wangu, tusimame kama taifa, lazima ang'oke madarakani. Sawa, jeshi letu ni kuma, tena kuma inayonuka. Jeshi letu ni kuma inayonuka. Polisi ndio seme kabisa matapishi ni kuma kabisa, naambieni ukweli, kuma nyoko zenu kabisa jeshi, kuma na mama yenu kabisa. Yaani huyu malaya anafanya vitu hivi, unakamataje viongozi wote? Mambo ya dini, dini yote Wakristo watu wanakamatwa, wanafungiwa makanisa, anaua watu, alafu jeshi linaangalia. Nyie ni jeshi ama ni kuma kunuka? Nyie ni jeshi ama ni mavi? Nyie ni jeshi au ni kaharo? Tusimame azi taifa, huyu mara atolewe na anyongwe hadharani. Samia na Abduli Mafere, Kikwete, Muliro na wa vinyagonyago wengine wengine hawa. Unafanyaje hivi taifa hivi? Wewe ni kiongozi au wewe ni harakaida? Kuma mamako Samia, hatukuachi na kuambia kumanyoko. Unafanya vitu vya kisenge kabisa kumara mamako. Umeleta mpaka ganga kutoka Nigeria kumara bibi yako, kumara mamako, hatukuachi salama. Msenge mara mchafu kabisa. Umetombana mpaka mtoto wako yule Abduli kumara mamako, mbwa we kabisa. Taifa, huyu malaya sio kumuongelea maneno mazuri, ni wa kumpa tarehe 29, no tarehe 9 ni mbali Desemba. Tuingie tarehe 19 mwezi huu. Tarehe 19 mwezi huu, huyu mara ametuzoea kumara mamake kabisa.
Kuna ile akaunti imeandikwa mauaji ya Samia. Msidanganyike jamani, kila mtu hataki kujulikana jina lake. Ile mauaji ya Samia ingekuwa ni mauaji ya Samia, ingekuwa ni vipi? Yule ameweka mauaji yote ambayo Samia anafanya, alafu mtu anakuja tu boya moja anakuja kuambia, oh, ile mauaji ya Samia ile kaunta, msiamini kwamba ni mtu. Jamani, acheni mambo yenu ya kisenge. Mauaji ya Samia ni kweli, ile akaunti ni nzuri, muifuatilie na haina tatizo lolote. Au mafano ambao anakuja kusema kwamba hiyo akaunti sijui na nini, hakuna kitu kama hicho. Mimi hicho nakataa 100,000, kwa sababu Samia hataki watu wajulikane kama serikali yake imeua. Ile akaunti inaposti kila kitu kilichofanyika Dar es Salaam, mauaji yote yamepostiwa hapo. Sasa unataka jianike jina lake ili anani alete labda apate shida, na kama yuko hapo hapo da. Acheni mambo yenu ya kisenge. Ile akaunti haina matatizo yoyote, wa Tanzania wenzangu, asanteni. Kazi ya serikali ya Samia ni kuua fani za vijana, ni kuua vijana, kuua ndoto zao, kuua mategemezi yao, kuua kila kitu chao. Yaani ni kuua jamii. Yaani kila siku nasema mtu uko ni rahisi, kila kitu umekishika wewe. Kwa nini mpaka kuua ufanye tena? Kwa nini unaua watu Samia? Abduli, kwa nini mnaua watu? Mnapata faida gani? Mnataka nini kwa raia? Kitu gani raia wamewakosea? Wabara tumewakosea nini? Nipe jaketi kwanza. Wabara tumewakosea nini? Hata kama watu nawachukia namna gani? Kama Abdul umeoa barmaid. Umeoa barmaid, mtu alikuwa anafanya kazi kwenye bar. Huyo mke wako ambaye yuko Mikocheni alikuwa anafanya kazi kwenye bar. Amekuzalia mna mtoto mmoja na akaiba bilioni 2 na something. Kaiba bilioni 2 kwenye mapumbu. Muue, wewe si muuaji, muue na yeye. Kumara mamako, msenge wewe. Kujeje kudanganya kwamba Nifa kauza barakoa? Yaani barakoa ni za kuzuia hata kama mambo ya kukohoa, mambo ya mafua. Hata kipindi cha corona watu waliuza barakoa. Sasa mtu kuuza barakoa ni kosa? Na hilo sio kosa la Nifa. Kosa la Nifa ni kucheza njui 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 njwa njwa njwa.
Na kati juinjui jua maraya wenu Samia ndiye aliyeleta hiyo kwamba hakuna nyenyenye nyanyanya na kuanza kubamaza Watanzania. Ngojeni tuwaambieni, nyie serikali mavi, tunahitaji kuvunja serikali yote. Kwanza kwa Watanzania kabisa, Samia sio rais. Umetoka Zanzibar kuja kuua wanani wa bara na kuwafunga. Kitu kingine, kumchagua mtu katika urais sio lazima. Wanamtaka mtu wao wanayemtaka, umemfunga. Au wanataka kiongozi chao, huwezi kuwalazimisha watu wakuchague wewe. Huwezi ukapendwa, sio pesa Samia, sawa? Sio pesa zetu nacho tuibie, umeibia taifa zima kwamba wewe ni hela. Hapana, no, hiyo ni hapana kabisa. Hutopeza kupendwa na watu wote, na hata waliokuwa nakupenda angalau kidogo, wote wamekuchukia. Hata ile selusi ambayo kidogo watu walikuwa nakuelewa, wote wamekuona wewe ni fara, ni mbwa. Sasa tunakwambia hivi, maandamano yako pale pale. Hayo ni maandamano ambayo yataendelea bila kusimama kabisa, hilo lijue. Uwezi ukawa na bamaza wa Tanzania, umekamata wa Tanzania kisa eti wameandamana, kisa eti wameandamana, umeua watu zaidi 10,000 kisa eti maandamano. Halafu nyewe polisi mavi unakuja, hakuna mtu aliyeumia, hakuna midomoni. Hivi mna akili kweli timamu? Mnaona?